Naitwa wakili Ali Muyela. Leo katika mahakama ya Sekei tumekuja na shauri hili tena, almaarufu shauri la Wachokonozi. Kimsingi leo shauri lilikuwa linakuja kwa ajili ya kusomewa hoja za awali ama wanaita preliminary hearing, lakini hata hivyo kwa ajabu sana hatukumkuta wakili yule ambaye anaendesha shauri hili, bwana serikali anaitwa Lydia, lakini badala ya kuendelea kusoma hayo majumuisho ya awali, hoja za awali, amekuja tena na hoja ile ile tena kwamba yeye hawezi kuendelea mpaka wakili anayoendesha shauri hili awepo. Na sababu za kutokuwepo kwa wakili huyo alieleza kwamba amesafiri, amekwenda Bukoba mkoani Kagera kwa ajili ya maziko ya baba yake, yani amefiwa. Hiyo ndio ilikuwa sababu yake ya msingi, na aliomba shauri hili liahirishwe mpaka tarehe nyingine ambayo tunaweza tukaendelea nalo. Mimi wakili wa watetezi wa watuhumiwa wote wawili, nilipinga, niliweka pingamizi, na sababu ya pingamizi ilikuwa ni kwamba mara ya mwisho kuahirisha shauri hili mahakama ilisema tarehe inayofuata lazima shauri lisikilizwe. Hiyo ndio ilikuwa oda. Lakini leo wanapotaka shauri liahirishwe, ili hali huyo wakili anayesoma anaitwa Lydia, naye pia ni wakili wa serikali, na kimsingi sana halikuja kusikilizwa kwa kulumbana wala kubishana, ni wao kusoma hoja za awali. Ina maana sasa kama wakili wa shauri hili angelikuwa ameandaa, obviously wakili Lydia angeendelea nalo. Lakini pia kuna principle ya kisheria inayosema functus officio. Functus officio inamkatalia mheshimiwa kuendelea na kitu ambacho alikwisha kikataa. Yani haruhusiwi kula matapishi yake mwenyewe, tayari alikwisha kataa kwamba leo ni lazima tuendelee kusikiliza. Kwa hiyo kuto kuendelea kusikiliza ni kula matapishi yake mwenyewe. Kwa hiyo niliweka hilo pingamizi ama preliminary objection on that point, na upande wa pili hawakuwa na hoja nyingine ya kupangua hoja hiyo zaidi ya kuendelea kubase kwenye issue ya msiba. Na mheshimiwa katika majumuisho yake ya hoja hizo alisema ni kweli wakili wa serikali amefiwa na msiba huo waliletewa barua officially mahakama. Kwa hiyo kwa hoja hiyo tu yeye ameonelea kwamba for the best interest of justice iendelee, shauri liendelee siku nyingine, kwa hiyo liahirishwe. Lakini pia akaendelea kusisitiza kwamba siku litakalotajwa itakuwa ni siku ya kusikilizwa hoja za awali, na endapo watakuwa hawajajiandaa atalifuta. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa siku ya leo, na tumetoka tukiamini hivyo, na shauri litakuja tena tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2025 saa 3 asubuhi kwa ajili ya kusikiliza hoja za awali, preliminary hearing, na tumejiandaa, tutakuwepo.
Labda makosa ya awali yaliyoshtakiwa nao ni yapi?
Makosa yaliyokwisha si makosa ya awali, kwamba makosa walioshtakiwa nayo ni mawili. Moja ni kosa la kufanya kazi katika mitandao pasipo leseni, na kosa lingine ni kutoa taarifa za uongo kwa njia za mitandao. Hayo ndio makosa walioshtakiwa nayo mawili.